Kucha na walimwengu jamani, mji hauishiwi mambo. Binadamu watakunyima chakula lakini hawezi kukunyima wewe la kukosa kulizungumza. Jana ilikuwa ni birthday ya Fahyma, wengi wanamfahamu kama Fahyvanny, ambaye ni mpenzi wake na Rayvanny, na kwenye birthday yake jana alitunzwa gari aina BMW na mpenzi wake, na katika Insta story yake akashare na sisi akasema kwamba akimwacha huyo mumewe mpenzi wake basi tumuite chizi. Jamani, tumwambie dada Fahyma asiongee mpaka akamaliza, kwa sababu kipindi cha nyuma kulitokea misunderstanding fulani, yeye na Rayvanny hawakuwa sawa, ambapo Rayvanny alikuwa akidate na Paula. Lakini kabla ya hapo mahusiano yao kuvunjika ya mwanzo, alisema hivyo hivyo yeye hawezi kuachana na mumewe, anampenda sana, hasikilizi neno la mtu mwingine lolote, anamsikiliza mume wake tu. Jamani, asiongee mpaka akamaliza, aache na akiba ya maneno. Wanaume hawatabiriki. Mwanaume anaweza kukonga mpaka nyumba saizi hapa na kesho asubuhi tu akakubwagia mbele kule teke moja chali, unabaki unahaha na dunia. Walimwengu tunahifadhi kwa sababu mitandao ipo inahifadhi, tutamkumbusha baadaye. Lakini jambo la heri kupewa zawadi ya gari BMW na mpenzi wake, kwa sababu kuna wengine hapa, mwenzangu, ndugu yangu, birthday yako mpenzi wako hata kijora cha shilingi 7,000 kinamshindwa. Yaani so hata kusema kuletee pipi ya 200 hawezi. Yaani kuna watu mna mahusiano lakini wala hamjui yanahusiana na nini. Nyie mnaendaenda tu kama magari mabovu. Hujui mahusiano yako yanaenda vipi. Unakuwa na mpenzi hata ukiwa na shida hakusaidii, matatizo yako hawezi kuyamaliza. Lakini yeye mtu na bahati zake mjini, mtu na nyota zake mjini, hana nyota ya paka kupendwa na wachawi. Amepewa BMW na amesema akiachana na mume wake tumuite chizi. Sisi walimwengu tupo tunasubiri tu, si kama tunamwombea, hapana, tunaombea iwe heri kwao, lakini tunasubiri tuone labda shetani asiingilie katikati mahusiano yao. Lakini pia Wema yeye kwa upande wake alishangilia kununua gari kiasi kwamba ile gari akaipeleka mpaka kwa mama yake kwa ajili ya kuibless. Kuna watu ambao wanaweza kufanya hivyo vitu. Wema amewahi kuwa Miss Tanzania kipindi hicho, miaka hiyo, ni mtu mkubwa sana, amenunua gari ni ya kawaida sana, lakini amepeleka mpaka kwa mama yake. Kuna watu wengine kuona kama ni jambo la ushamba, yani Wema jinsi alivyo, superstar alokuwa nao, hadhi alokuwa nayo, kweli wa kushangilia gari, yani kama vile ndo mshahara wake wa kwanza. Maana kuna ile mtu unafanya kazi, mshahara wako wa kwanza unaupata ndo unanunua gari, unaenda nalo mpaka nyumbani, familia ione, ndugu, majirani, jamaa, yani unalishangilia kama vile hujawahi kumiliki. Hivyo vitu sio vya kufanya tena wakati huu. Mambo kama hayo ilibidi ashangilie kipindi kile. Yani sasa hivi kila kitu kwake kionekane cha kawaida. Si vibaya pia kupeleka kwa mama yake kwa ajili ya kulibless, kutoa baraka zake na hivyo. Lakini kuna kipindi fulani hivi maneno yaliongeleka mengi sana kuhusu yeye, mpaka Aristotle akaingilia kati akasema, oh, Wema hana gari, sijui anatembea na Uber, sijui nini nini. Ndio hivyo, kila mtu na protocol ya maisha yake, kila mtu na kipaumbele chake kwenye hii dunia. Inawezekana labda kwa kipindi kile Wema kipaumbele chake hakikuwa gari, ndio maana alikuwa hamiliki, maneno akasemekana kwamba amefulia sijui nini nini. Inawezekana pia ikawa ni kweli, kwa sababu amelishangilia sana gari ambalo amelinunua kwa wakati huu hapa. Hii hapa ni Lokoma TV, usiache kusubscribe channel yetu, comment, kulike pamoja na kushare kwa mmoja kati ya sisi.